Leo ni tarehe 7 Novemba, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Willibrord, askofu na mtawa. Mtazamaji wa Juve Online TV, karibu tuyafahamu maisha ya Mtakatifu Willibrord, askofu na mtawa leo Novemba 7. Willibrord, mtume wa Uholanzi, alizaliwa Uingereza mwaka 658. Alipokuwa na umri wa miaka 7, wazazi wake walimpeleka shuleni katika monasteri ili akasomeshwe. Toka hapo aliingia utawani na kwa uongozi wa walimu wenye akili aliendelea katika maarifa ya dini kadhalika na katika maarifa mengine. Alipokuwa na umri wa miaka 30, alipadrishwa akavuka bahari kwenda kuhubiri Injili kwa watu wa Uholanzi. Alijaliwa kuwaongoa watu wengi wakawa Wakristo katika dini Katoliki. Akajengesha kanisa mjini Utrecht. Baadaye alisafiri Roma na huko alipata uaskofu kwa mikono ya Papa. Akarudi Utrecht ambako alijenga kanisa. Baadaye akaanzisha monasteri mjini Egmond ambayo ndiyo yakawa makao yake na kitovu cha utendaji wa shughuli zake. Toka hapo akaelekea tena kaskazini kuzieneza shughuli zake mkoani Friesland, Uholanzi. Akaenda kaskazini zaidi ili kuhubiri nchini Denmark, lakini hakufanikiwa. Katika safari yake ya kurudi kutoka nchi hiyo, dhoruba ilimchukua ikampeperusha hadi kisiwa cha Heligoland. Kwa maoni ya wakazi wake, kisiwa hiki kilikuwa mahali patakatifu, na kwa hiyo walidhani ni lazima kabisa kuulinda ukimya kila walapo, wanywapo kwenye chemichemi au kuchinja mnyama. Willibrord alitaka kuwasadikisha watu kwamba maoni yao yalikuwa potovu. Basi akabatiza watu watatu kwenye chemichemi yao, akachinja ng'ombe kwa ajili ya sikukuu. Muda wote alipokuwa anafanya hayo, alikuwa anazungumza kwa sauti. Wenyeji walikuwa na hakika kwamba Willibrord na wenzake watarukwa na akili, lakini wapi? Walipowaona kuwa ni wazima kabisa, walikasirika sana na kujiuliza kama labda miungu wao walikuwa hawana nguvu tena. Baadhi yao walisema kwamba miungu yao ilikuwa na uvumilivu mwingi sana. Mfalme alipoarifiwa habari za matukio hayo, akaamuru misionari mmoja auawe. Basi mmoja wa wandani wake Willibrord akamfia Bwana Yesu. Kutoka kisiwa cha Heligoland akarudi Uholanzi, akateremkia kisiwa cha Walcheren. Hapo upendo na uvumilivu wake uliwavutia wengi kwenye dini ya Kikristo, lakini Willibrord alipoiangusha sanamu iliyoangaliwa na wenyeji kama mungu wao, kasisi wake akakasirika sana na akajaribu kumuua Willibrord. Huyo akafaulu kujiokoa, akarudi salama Utrecht. Dini ya Kikristo ilienea kwa taratibu katika sehemu nyingi za Uholanzi. Mwenendo wa wenyeji wa mkoa wa Friesland ambao wakati ule walikuwa bado wakorofi na wakali ulibadilika pole pole. Mtakatifu Willibrord alifariki dunia katika monasteri yake kule Egmond mnamo tarehe 7 Novemba mwaka 739. Alikuwa mzee mwenye umri wa miaka 81 na hati aliyoiandika yeye mwenyewe ipo bado imehifadhiwa mjini Paris, Ufaransa. Ndani ya hati hiyo aliandika kwamba alivuka bahari ya kaskazini mwaka 690 na kwamba aliwekwa wakfu kuwa askofu mjini Roma mwaka 695. Mtazamaji wa Juve Online TV, na haya ndiyo maisha ya Mtakatifu Willibrord, askofu na mtawa, ambaye Mama Kanisa anafanya kumbukumbu yake leo tarehe 7 Novemba. Lakini pia tarehe na mwezi kama wa leo tarehe 7 Novemba, Mama Kanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika. Na leo Mama Kanisa anamkumbuka Mtakatifu Achillas, askofu wa Alexandria, Misri. Ewe Mtakatifu Willibrord, askofu na mtawa, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Mtazamaji wa Juve Online TV, tumefika tamati ya kipindi cha Maisha ya Mtakatifu kwa siku ya leo. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu mbalimbali. Asante kwa kuitazama Juve Online TV. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.